Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Wakati tukiwa tumerekebisha uwanja wa ndege mpya Terminal 3, na kwamba sasa ndege kubwa kutoka nchi mbalimbali duniani zinaweza kutua na kuondoka katika uwanja wetu wa ndege ambao umepokea maboresho makubwa ikiwemo utanuzi wa njia za ndege, yani runway, pia sehemu za rada kuongeza uwezo, lakini pia sehemu za abiria ikiwemo sehemu za kupumzika abiria, usalama katika eneo hilo, lakini pia uwezo wa kuhandle abiria, ambapo pia imehusisha teknolojia za kisasa za sehemu za kukaa abiria na sehemu za kupita. Kumewekwa sehemu zinazoitwa escalators, ngazi zinazopanda zenyewe kama ambavyo unaweza kuziona hapa ndugu mtazamaji. Lakini haijaishia hapo tu. Abiria wanaoweza kuwa handled na uwanja wetu wa ndege kwa sasa wanakuwa wameongezeka maradufu, na kwamba uwanja wetu umekuwa bora kuliko viwanja vingi sana katika nchi nyingi sana za Afrika, na kuna baadhi ya nchi za Ulaya hazina kiwanja kama cha kwetu Terminal 3. Haijaishia hapo, ikaongezwa kununua ndege mpya nyingi zikiwemo Bombardier Q, lakini pia tumenunua Airbus, tumenunua pia Boeing au Dreamliner. Hapa unaweza kuona moja ya ndege ya Tanzania tuliyoinunua. Itizame Airbus hii ikiwa imetulia ya Air Tanzania. Unaweza kuona inavyopendeza ikiwa na chata ya Air Tanzania, the Wing of Kilimanjaro. Haijaishia hapo tu, tukahamia kwenye upande wa pili baada ya kuboresha uwanja huo, ikihusisha pia urekebishaji wa kila kitu kwenye Terminal 3 na kuufanya uwanja kuwa kipekee. Sasa nguvu ikahamia kwenye reli. Katika upande wa reli tukaanza na vifuatavyo. Tukaanza na kuboresha reli ya zamani, ambapo tunaachana na mabehewa na mifumo ya reli ya zamani, ambapo tumeboresha na kustandardize reli ya zamani, na pia hatujaishia hapo, teknolojia zilizokuwa zinatumika katika uboreshaji wa reli tukazibadilisha na kuingiza zingine mpya, na tukaanza kutengeneza reli ya kisasa na kuweka nguzo za umeme kwa ajili ya treni za umeme Tanzania. Katika kituo cha abiria cha Dar es Salaam Passenger Station pia tumeweka escalators, ngazi zinazopanda zenyewe, lakini tumeweka lifti za kawaida ndani yake na tumeweka ngazi za kawaida ambazo hata mlemavu anaweza kupanda kwa ajili ya kujali watu wote. Hatujaishia hapo, tunaamini kwamba baada ya hapo pia treni za umeme zitaanza kufanya kazi kati ya Dar es Salaam na Morogoro ndani ya mwaka huu 2020. Kipande cha kwanza cha Dar to Morogoro kinazidi kukamilika, na amazing things ni kwamba daraja la Ruvu linaendelea kumaliziwa, vituo vya urudishaji wa umeme vinawezeshwa katika jiji la Dar es Salaam. Njia za juu za treni ya umeme zimesharekebishwa na zinaendelea kuwekwa sawa, na treni tutashuhudia zikipita katika njia za juu za kwenye reli hiyo. Na kituo cha abiria cha Dar es Salaam Passenger Station kinazidi kuwekwa vioo vya madini ya kipekee ya Tanzanite. Lakini kipande cha pili kutoka Morogoro mpaka Makutupora mkoani Singida, mahandaki yanaendelea kutengenezwa huko, na utekelezaji wa vituo vya abiria ulianza kama utani na sasa vinazidi kukamilika sana kwa zaidi ya 90%. Tuachie maoni hapa. Wakati huo usisahau kulike video hii na kusubscribe Jenafa TV na kutuachia maoni.